Karibu tena katika chaneli yetu ya WS Clinic, na leo nitaongelea kutokwa na vipele na weusi wakati pale tunaponyoa sehemu zetu za asili. Inaweza ikawa kwenye ndevu, inaweza ikawa sehemu za asili, kuweza ni mwanamke na mwanaume. Kuna mtu baada ya kunyoa wanatokewa vipele na pengine pia wanatokewa weusi weusi. Na kwa wanawake pia weusi umekuwa ukileta shida sana, kuleta shida, unashinda kujiamini na unakuwa kama ni uchafu fulani hivi. Sasa kama unapata changamoto hii, basi tambua sababu ni nyingi, lakini mojawapo inaweza ikawa ni kifaa unachokitumia ni butu, weza wembe, weza mashine, au kikawa chenyewe sio safi, ni kichafu, au kukata vile vioteo kabisa vya zile nywele, huwa inapelekea changamoto ya kuwa na mabaka meusi, lakini pia na vipele, na sababu nyingine nyingi zipo. Sasa mimi sitaangalia sababu, nitaangalia tiba. Kwa hiyo kama unapitia changamoto hii, basi fata maelekezo haya. Kitu cha kwanza, utakuwa na vile vidonge vya aspirin ambavyo wengi tunafahamu. Unavitwanga twanga vinakuwa unga. Ukishakuwa unga, basi utavichanganya na maji kidogo. Ukishavichanganya maji kidogo, basi paka kwenye zile sehemu ambazo zina vivimbe. Ukivipaka kwenye zile sehemu ambazo zina vivimbe, huwa vinafanya kazi ya kuua wale bakteria ambao wapo, kwa sababu pia kuwepo kwa vipele pia ni dalili pia kuwepo kwa bakteria. Wale vipele, wale bakteria huwa wanakufa. Wakishakufa ndani ya dakika 5, basi utaosha zile sehemu. Ukishaosha zile sehemu, utatafuta mafuta ya nazi ya asili ambayo hayajachakachuliwa, unapakaa kwenye zile sehemu ambazo zina changamoto, zina upele na zina weusi, aidha ni kwenye ndevu au sehemu za siri. Tiba namba 1. Tiba namba 2, utatafuta kitunguu saumu, utakitwanga twanga, basi yale maji maji utakuwa unapakaa kwenye hizo sehemu ambazo zina vipele. Hii ni kwa ajili ya kuondoa bakteria na kuweza kufanya safi. Kwa hiyo kama una swali usisahau kutuuliza, na kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu usisahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.